Kama wasomi wanaenda kwa waganga, na sasa wale hawajasoma wataenda kwa nani? Kama wasomi wanaenda kutafuta usaidizi kwa shetani, sasa wale hawajasoma wataenda kutafuta usaidizi kwa nani? Si urudi basi uchukue school fees yako. Kwa unaenda kwa mganga, mtu hajaenda shule. Au unaenda kwa mganga, mtu ambaye alifail kwa shule. Au unaenda kwa mganga, mtu ambaye anatumia uchawi, mtu ambaye anatumia majini, mtu ambaye anatumia vitu balabala, vitu bagla kabagla, vitu dabla kadabla. Na wewe umesoma, mama yako amekupeleka shule, mama yako amekopa madeni ili wewe usome, ili wewe ukuje ukuwe mtu mzuri. Bado unaenda kutafuta usaidizi kwa mganga na unajivuna kwa social media, wewe ni mzuri, unajivuna kwa social media vile wewe channel yako na grow. So channel yako na grow na uchawi, au channel yako na grow na uganga, au channel yako na grow na ukweli, au channel yako na grow na propaganda. So hizi ndio vitu vinafanyika under the sea. Hizi ndio vitu vinafanyika kwa giza. Through Watchdog ameleta hii, si Dunia Ina Mambo TV ameleta hii, ambao channel yake imekaa mwaka 5 na jigrow, imekaa mwaka 10 na grow. Sawa? Dunia Ina Mambo TV channel yake imekaa mwaka 10 ya grow. Sawa? We yako umekaa mwezi mmoja imegrow. Imegrow kwa njia gani? Kwa njia ya halal, kwa njia ya haramu? Umegrow kwa njia ya Mungu au kwa njia ya uchawi au kwa njia ya ugonga? We yako ina grow, inakusaidia kwa maisha au inakupunguza kwa maisha? Mi yangu ina grow, inanisaidia kwa maisha au inanipunguzia kwa maisha? So that is not the problem. That is not the topic. That is not the aim. The aim ni hawa watu wamewacha Mungu, wameenda kwa mganga. Na ukisikia bila unaongea kwa YouTube, ukisikia bila unaongea kwa magroup, ukisikia bila unaongea kwa YouTube, wanakuwa innocent kwa public, lakini kwa secret wako worse than shetani. Ni kama mnafiki, if you know mnafiki. Mnafiki ako na dalili tatu main. Akiongea anaongea uongo. Akiahidi anaahidi uongo, atekelezi ahadi. Ya nne, kama Muislamu aswali swala ya fajiri na swalatul isha. Hiyo ndio dalili ya mnafiki. Ukienda kwa mganga ni kama umeenda kwa saitani kutafuta usaidizi. Ukienda kwa mchawi ni kama umeenda kwa shetani kutafuta nini? Usaidizi. Kwa sababu mganga, kwanza hiyo mganga ya kudili na nyota za watu, hiyo ni mchawi. Huyu mganga ya kuharibia watu maisha yao, kuharibia watu mpango yao, hiyo ni mchawi. Huyu mganga, hiyo ni mchawi. Kuna traditional herb ambao wanatibu watu, daktari wa kienyeji, si waganga. Sikia, daktari wa kienyeji. Mganga na mchawi ni kitu moja tu, kwa sababu mganga anakugangua. Kama umerogwa, anatoa hiyo urogi, hiyo ni mganga. Kama unataka kuroga mtu, unaenda kwake, anakugangua, wewe ndio ufanye hivyo. So wengine wamepewa, walikuwa na promise watu, walikuwa wanaambia Dunia Ina Mambo TV, kama huna kamera, kuja nikupee kamera bure, uchape kazi yako. Kumbe ulikuwa unapea kamera ya mganga. Au kuna unataka kunipeleka kwa mganga? Ndugu yangu, mimi ni Muislamu. Mimi si Muislamu fake kama huyo mganga wako, kwa sababu Muislamu hafai kuwa mganga. Muislamu hafai kuwa mchawi. Muislamu yote umeona ni mchawi, huyo si Muislamu. Huyo ni Muislamu bandia. Huyo ni Muislamu fake. Muislamu yote umeona ni mganga, huyo si Muislamu. Huyo Muislamu fake. Huyo Muislamu bandia. So wanatumia tu jina ya Uislamu kuharibu.